Kijana Anif Jelaini Isa mwenye ulemavu wa viungo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 skuli ya msingi Ole wilaya Chake Chake Pemba ameomba kupatiwa msaada wa kigari ili kushiriki kamilifu katika masomo yake kwa vile sasa anashindwa kuhudhuria shule kwa kukosa kibaskeli. Akizungumza kwa masikitiko, mama mzazi wa mtoto huyo huko nyumbani kwake Ole Mihogoni amesema ni zaidi ya miezi 4 hivi sasa mtoto wake Anifu hajahudhuria shule kuungana na wenzake kusoma kufuatia changamoto hiyo.
Mdomo hana, mikono hana, anayo lakini haifanyi kazi, pamoja na miguu yake yote haifanyi kazi. Ndio naye hapa, na babake alinitelekeza kipindi tutoka siku nilomzaa, babake hatuko pamoja, alinioa baadaye, ni wawili au mwenziwe ni mzima, ni pacha, walizaliwa ni pacha, lakini kwa bahati mbaya au nzuri babake tukaachana, na ndo kaniacha naye, ndo naye mimi kama mie nampeleka chuoni, nampeleka skuli, lakini changamoto za huko skuli sasa wenzake, kuna kigari ambacho alikuwa aligaiwa tu ni mtu, lakini kwa bahati mbaya hicho kigari akiondoka nacho hapo chageuza kama chataka rudi nyuma. Kwa hiyo akanambia, mama sikiliza, ule mavuno na utakuja pata mwingine. Kwa mambo haya ya skuli kwa kigari hichi mimi basi, maana hawa wakinipeleka cha naanguka njiani. Kwa hiyo toka kipindi hicho kigari kipo humo ndani na kibovu, na yeye kambakia kama alivyo. Na chuoni wenziwe ni changamoto, maana kumbeba ni jana nzima, wana miaka 14 hapo umeona hapo. Haendi chuoni maana wenziwe ni hao hawataki kumbeba. Kwa hiyo ndio yupo tu saa hizi nyumbani, lakini kusoma naomba kwa aliye na uwezo naona imani yake anisaidie japo angalau hicho nini cha kutembelea, angalau apate kigari ambacho kwa kitaweza mfikisha japo hapo Kianga, naye akaone japo mazingira au hapo skuli, maana skuli yasoma moyo darasa la 5, lakini ndio mpaka saa hizi kigari chake ni kibovu na wala sina chengine.
Aidha, mama huyo amesema mtoto wake Anif anapenda kusoma shule na madrasa kutokana na ufahamu mzuri alionao kijana huyo.
Mwezi wa hakika wa 4 yupo nyumbani, haendi skuli wala chuoni, maana kubeba nkazi. Na yeye mwenyewe anambia, mama mimi nataka kusoma hapo. Angalau uko chuoni, ma angalau uko chuoni. Wallahi lazima hutakuwa machozi. Na wazee wanambia, mama mtoto ni nzito, Arifu ni nzito huyo, kwa kumbeba hatumuweze. Sheria na huruma na huona kweli, kwa sababu huo ni mwili wa binadamu.
Kaimu mratibu wa kitengo cha elimu jumuisho kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Halima Mohamed Hamisi amesema kitengo hicho kimekuwa kikichukua juhudi mbalimbali katika kuwasaidia watu wa aina hiyo, lakini bado wanashindwa kulimaliza tatizo hilo kutokana na uhitaji wa vifaa hivyo kwa watu wenye mahitaji maalum.
Wanafunzi walio na ulemavu wapo, au tuseme watoto walio na ulemavu wapo, na tunafanya jitihada mbalimbali kwanza za kufanya ushajiishaji kupitia kwenye jamii ili watoto waletwe skuli. Kwa hiyo wapo wanafunzi wengi tu ambao wamo ndani ya maskuli wanasoma na wenzi wao wanajipatia elimu. Lakini hata hivyo kuna changamoto nyingi ambazo zinakwaza. Hususan miongoni mwa changamoto ni uhitaji wa vifaa visaidizi ambavyo vinaweza kuwasaidia wao kuweza kufika skuli. Hii imekuwa ni changamoto moja kubwa sana. Kuna wanafunzi ambao wapo maandalizi kwa sasa na wapo maandalizi kwa karibu miaka 4 au 5. Labda mwanafunzi huyu kama ingeweza kupelekwa skuli za msingi ingekuwa tayari yuko darasa la 3. Lakini mtoto anashindwa kupelekwa katika shule ya msingi kutokana na kukosekana kwa nini? Kwa vifaa. Lakini pia hata kigari kikipatikana, kuna changamoto ya njia. Masafa ya kutoka nyumbani mpaka skuli ni mbali. Lakini pia kwamba kigari atakachopatiwa njia sio rafiki kuweza kupita kwenda skuli. Kwa hiyo mwanafunzi kama huyu sio peke yake, wapo wengine kama wanne walio na hali kama hizi ndani ya Pemba, na wanahitaji ili waweze kufika skuli na kufaidika na wenzi wao. Nini kipatikane? Wapatiwe kigari, wheelchair, wapatiwe baskeli ambayo itawasaidia wao kuwekwa na kupelekwa na jamaa zao na kupelekwa skuli ili kigari kiweze kutumika katika mazingira ya skuli. Lakini nyumbani aondoke na nini? Na baskeli. Kwa nini? Masafa ni marefu, lakini pia njia sio rafiki kuweza kupitisha wheelchair.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad, Island TV. Nikiripoti Salum Ahmad, Jicho Letu Online TV.